Wana uwezo mkubwa wa kutumia silaha na pia wana uwezo mzuri wa kutumia mikono. Tunaendelea kuangalia, basi timu inashuka na kama unavyoona wanajipanga katika formation tayari kabisa kwa ajili ya ulinzi wa viongozi. Basi kwa ajili mgeni rasmi aweze kuona vizuri, basi sweepers tafadhali vuta mbele kidogo, mgeni rasmi aweze kuona kinachoendelea. Basi tunaona advance ni lazima ahakikishe kwamba formation zimekaa vizuri, na ndio basi atamgongea team leader ili aweze kumruhusu VIP kutoka kwenda kuhutubia. Tunaona askari wako makini kabisa wakiimarisha ulinzi kila upande. Vijana hawa wako vizuri sana katika mapigano ya silaha na pia mapigano ya mikono. Tunaona VIP anakwenda kuhutubia na ulinzi umeimarishwa kila upande. Wawili wanakwenda kuhakikisha kama kweli hawa wamekwisha kufa au bado. Kupeleka mashambulizi kwa kiongozi, wanazuia kabisa VIP asiweze kupata madhara, na wanapeleka moto kwa adui na wanamuokoa kiongozi haraka. Majeruhi mhalifu mmoja, mwingine anaendelea kupambana na tuendelee kushuhudia wako vizuri. Tunaona ngumi wengine pia zinaanza chini, na baada ya kuhakikisha kwamba kuna mmoja tayari amekwisha kuwa feto, wanahangaika sasa na huyu ambaye ni mzima. Wanaendelea kulikagua gari kwa makini kabisa kuhakikisha kwamba hakuna kilichosalia. Kama kuna mtu kwenye gari akiwa hai, basi atatolewa na kukamatwa. Kama ni feto, basi huyo watakuja kushughulika nao au wapelelezi na watu wa forensic. Gari, mheshimiwa mgeni rasmi, gari unaloliona kitaalamu linaitwa QRF, yani Quick Response Force. Gari hili liko maalum kabisa, yakipotokea matatizo kama haya, basi wanakuja kutoa support.
Asante sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana askari hao wa kike wa polisi kwa onyesho zuri na umeonyesha umahiri mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nikaribishe kikundi cha judo kutoka jeshi letu la uhamiaji. Kwa dakika 3 wataonyesha nao onyesho lao kuonyesha jinsi vyombo hivi vinavyosimamia.
Quick Response Team